Mwanamke yote akishakuwa tayari amekuwa na hela, anaona yeye amekuwa juu kuliko wewe. Kwanza anajiona yeye ndio tajiri na ndio msemaji mkuu wa nyumba, wewe unatakiwa ufuate masharti yake.
Ndio. Ndio.
Ndio maana sisi tunakuwa kama watumwa wanaume.
Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kuonekana kwamba anarudi nyumbani anakuwa hana kitu, yani muda mwingine sio mpaka mimi nimnyanyase, yani tu kwa kifupi, yani nafikiri hata wewe unaelewa kwamba wanaume siku zote wao wanapendaga wawe juu.
Mwanamke kuonekana yuko juu ya mwanamume kwa sababu ya kipato ni kukosa uelewa.
Aha.
Sema tu wanaume wenyewe wanakuwa hawajisomi. Ila mimi nafikiri kwa uhalisia, ukiwa mimi nikipata, yeye pia akapata.
Ndio.
Ndio hivyo.
Mtazamaji wa Hekima Online TV pamoja na Head to Head, tumetembelea mtaa wa Ruwiko Darajani. Ruwiko Darajani inapatikana mjini Mbinga, na leo tunaweza kuzungumza na watu tofauti tofauti kuhusiana na mada ambayo inasema kwa nini baadhi ya wanawake wakimzidi kipato mwanaume wanakuwa wasumbufu, yaani wanakuwa na tabia ya kunyanyapaa ndani, amsikilizi mwanaume. Mwanaume kila akiongea kitu yeye hawezi kuelewa na anaona kila kitu ameshamaliza, lakini mwanaume akiwa na kipato anaweza kaimudu familia, hata kama mwanamke hana pesa anaweza kumtunza vizuri tu, lakini kwa mwanamke inakuwa tofauti. Sasa wewe mtazamaji unahisi kwa nini? Na leo tuko na baadhi ya watazamaji wetu ambao tunao hapa, tunakuja kuwauliza swali hilo hilo mtaa kwa mtaa. Babu, habari za kwako?
Nzuri.
Wewe unaitwa mzee nani?
Naitwa William Joseph Mbele.
Unapatikana wapi?
Napatikana Ruwiko B.
Kutoka hapo tulipo, swali letu ni kwamba kama ambavyo umelisikia, wewe unalizungumziaje hilo?
Ili swala mwanamke kuonekana yuko juu ya mwanamume kwa sababu ya kipato ni kukosa uelewa.
Aha. Kivipi?
Elimu anakuwa hana, kwa sababu mwanamke ni mwanamke ndani ya nyumba. Hataki kuonekana kwa sababu ana hela amuone mwanamume si mali kitu. Inatakiwa atii sheria. Kipande cha hela kibaki kuwa hela na kipande cha kuwa mke ni mke.
Wewe imewahi kukutokea?
Mimi haijawahi kunitokea.
Na kama ingekutokea wewe kama mzee wetu, ungechukua hatua gani?
Wakati nataka kuanza kuoa naangalia na allergy na aina ya mwanamke, kwa sababu kabla sijamuoa inatakiwa nimuhoji. Naweza kugundua mwanamke huyu ni wa aina hiyo, kwa hiyo hata nifaa. Sitegemei kunitokea hilo.
Au katika pitapita zako au katika maisha yako kuna mzee yeyote yule mwenye kimo, mwenye umri kama wewe ilishakuwatokea na ukaona kuna tatizo kidogo katika nyumba yao?
Nimewahi kuona.
Ilikuwaje labda?
Ilionekana kwamba mwanamke anamsaliti mume kutokana na yeye kupata kipato, lakini kipato hiki kilianza kupitia kwake yule mwanamume.
Lakini Waswahili wanasema nyumba bila hela haijawa nyumba, mapenzi bila hela hayajawa mapenzi. Sasa tutakaaje wakati kipato una na wewe lazima nikutumikie?
Hapana, kwa kweli kipato sio ndio mapenzi, bali heshima na kujenga yaliyo pamoja kwa mshikamano ndio mapenzi.
Wewe unahisi kizazi cha sasa kimepungukiwa nini? Elimu ya darasani, elimu dunia, elimu ya kiroho, kumcha Mungu na upendo.
Ni hivyo elimu na woga wa kimungu hawana, hofu ya kimungu hawana, wanaishi kama wanyama.
Hofu. Ndio.
Kwa hiyo wanakuwa na tabia kama wanyama.
Kutoka kwa wanaume wa sasa, vijana kama hawa ambao tumekaa nao hapa, hukipendi nini kutoka kwao kabla hawajaoa?
Sikipendi labda ile tabia ya mazoea ya makundi. Makundi yao kwa kweli hayaleti heshima, toka mavazi yao na makundi yao.
Makundilika hayo.
Makundilika. Kwa hiyo hawajengi heshima ile au taswira ile.
Kwani wewe babu unataka wavaaje yani? Kwa mfano labda wewe mavazi ya aina gani unataka wavae wewe hawa vijana wa sasa?
Unajua wakati mwingine mavazi wanayovaa kama labda katakei,
Mlegezo.
si upendi kwa kweli. Unaonyesha heshima sio nzuri. Unaonyesha makalio mbele hata watoto au jamii. Kwa hiyo inakujengea tabia mbaya.
Utamaduni sio wa kwetu.
Huu sio utamaduni wa kwetu, tumeiga ambao unaporomosha maadili.
Kitu ambacho nakikumbuka zamani kilikuwa kizuri sana kwa vijana, malezi na makuzi wa kike na wa kiume. Kingekuwepo sasa, kingerudi, ni nini ambacho kilikuwa na tabia nzuri?
Mavazi pamoja na heshima, namna ya kusalimia, ndio kingerudi, kingekuwa kinaleta taswira mpya ile ile ya zamani ambaye ingetuweza kutuweka katika heshima nzuri.
Shikamoo mzee, tumsifu Yesu Kristo. Habari za kwako? Hii ikoje? Unataka heshima aina gani?
Heshima ambayo kwanza muonekano wake katika kuvaa, hata kukujia namna ya kusalimia.
Ndio.
Kwa hiyo inajenga taswira ya heshima na muonekano mzuri mbele ya wazee.
Sisi tumekuja kuzungumza na wewe katika wakati umetupokea. Tulikuja kwenye muonekano gani? Heshima aina gani? Ya zamani, ya sasa au haina, haiko vizuri?
Hapana, mlikuwa na heshima mzuri ya kawaida. Kwanza tulianza kuwapata kutokana na kwanza ulikuja tu kwanza kutusalimia na kutufahamisha sisi ni watu fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuliwapokea kwa mara moja kutokana na ulijieleza vizuri.
Mimi nikushukuru sana baba.
Asante sana.
Bwana, mambo ni aje?
Mambo ni poa.
Kama gudi kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Hapa issue ni nini unaifanya?
Hapo nipo saluni hapo.
Uko saluni na babu mnapiga stori mbili tatu. Bwana, hili swala unalizungumziaje hili la baadhi ya kina mama wenye tabia ya kuwazidi kipato waume zao na kutokuwa na heshima ndani? Kwako unalichukuliaje? Kama wewe kijana ambaye unajiandaa tayari kwenye mambo ya kuoa na kuishi na familia.
Kusema kweli, yani ndani ya nyumba mnavyoishi.
Unaweza kuongeza sauti?
Yani ndani ya nyumba mnavyoishi, mwanamke kama mwanamke inabidi ajitambue nipo kwenye nafasi gani katika ile familia.
Ndio.
Inabidi amheshimu mume wake hata kama amemzidi kipato. Ajue kwamba huyu ni mume wangu. Inapaswa nisimame mimi kama mke na huyu ni mume wangu. Kwa sababu mwanaume ni kichwa cha familia. Haijalishi ana mali au hana. Umeona? Kwa sababu mali zinatafutwa. Kinachotakiwa ni heshima kama wewe ni mke.
Katika pita pita zako na unavyoona kwenye ndoa za wazazi wako au ndoa za marafiki zako, unaona kwa maisha sasa heshima ipo, mwanamke kumheshimu mwanaume au mwanaume kumheshimu mwanamke?
Kidogo imekuwa ni ngumu sana mwanamke kumheshimu mwanaume.
Kwa nini?
Kutokana na jinsi walivyokuwa wanaishi zamani na sasa tofauti. Sasa hizi wenyewe wanasema utandawazi, mara sijui haki sawa. Haki sawa sio hivyo. Haki sawa haiwezi kuwa mwanamume kwa mwanamke. Ili swala alipo. Mwanamke kama mwanamke, mwanaume ni kama mwanaume ndani ya nyumba. Hata kama ni kijana, umeoa bado, haupo, hauna umri mzito, kinachotakiwa wewe mwanaume usimame kama kichwa cha familia na mke wako abaki kuwa mke, sio akutawale wewe.
Umeoa?
Mimi bado sijaoa.
Ukitaka kuoa sasa hivi, kitu gani utazingatia sana kutoka kwa mwanamke huyo ambaye tunamsemea na wewe ndio unaenda kumchukua kama mke wako? Nini utazingatia sana?
Nitachozingatia, ananisikiliza, ananielewa, anafaa kuwa ndani ya nyumba na nitachosema ataelekea.
Ndio.
Tukapanga maisha na yani kitu ambacho tunakipanga kinaenda mimi na yeye, na heshima anayo, jinsi alivyolelewa na alikotoka kwenye familia, kwa sababu wenyewe wanasemaga sometime malezi jinsi alivyolelewa kwao.
Ndio.
Mwingine anaweza kaa amelelewa safi kwao, wazazi wao wana heshima, lakini mitaa inakuwa
Ndio. Haijamuelewa ile kutokana na malezi yake.
inamwharibu. Yaani malezi utakuta wazazi wanamlea binti yao vizuri, ila jamii ndo inamharibu, kwa sababu wengi saizi wanaiga. Umeona? Kwa hiyo yeye akifuata wazazi jinsi wanavyomuelekeza, akakuwa kimaadili na kumuogopa Mwenyezi Mungu, basi huyo anakuwa safi kabisa.
Mambo yatakuwa fresh. Bwana, mimi nikushukuru sana eh.
Yeah.
Bwana, sawa, wewe kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Happiness Mkenda, Mchaga uji kutoka Rombo huko.
Lombo kwenye ndizi, Lombo kwenye ulezi, kwenye mahindi. Sasa hii Lombo ni Kishimundu au ni wapi?
Rombo Mashati.
Lombo Mashati. Kwa mfano unapokaa hapo unaona kama picha la Lombo hivi kama mlima Kilimanjaro. Ile pale kama unaona eh?
Sana.
Inasema pale hapa na hapa, au sio?
Ndio.
Sasa hapa kwa unajishughulisha na nini?
Hapa mimi nadili na duka la dawa.
Na naona umeshaini nini utokelezea mare. Mtoto wa Arusha kweli. Sasa mbona hujapiga kichuga mzee?
Sasa hivi tunaelimika, si unajua?
Tupunguze kuvaa midosho. Bwana, hiyo mada wewe unaizungumziaje ya mwanaume kuzidiwa kipato na mwanamke? Mwanamke kamzidi kipato mwanaume.
Mimi naona tu kwa maisha ya sasa hivi ni fresh tu. Kwa sababu gani? Riziki kila mtu anafanyaje, amejaliwa kwa upande wake.
Ndio.
Na mimi ninavyokuwa nina kipato zaidi ya mume wangu, it is okay. Sema tu wanaume wenyewe wanakuwa hawajisomi. Ila mimi nafikiri kwa uhalisia, mimi nikipata, yeye pia akapata.
Ndio.
Ndio hivyo.
Lakini kwa maisha sasa imekuwa tofauti. Mwanamke akimzidi kipato mwanaume, mwanaume anaonekana sio kitu, anadharaulika, heshima ya ndani inakuwa haipo. Lakini vile vile wakati mwingine anatukanwa hata mbele ya watoto. Ili kwako wewe Happy kama Happy kutoka Rombo, mzee wa Lombo kama Lombo, unalizungumziaje na limekisiri sana?
Mimi naona yani kwa kifupi tu labda ni uelewa wa wanawake. Wanawake wakipewa elimu hii itakaa fresh. Kwa sababu gani? Riziki anapata mtu yoyote. Kwa hiyo nikipata mimi na haki ya kuisaidia familia yangu, na pia hata akipata mume wangu pia ana haki ya kufanyaje?
Ya kuisaidia.
Ya kuisaidia familia. Na hii issue ya kunyanyasana ni asilimia, yani tuseme ni the way mapungufu ya mwanaume anayokuwa nayo, lakini kama mwanaume yuko vizuri, kuna haja gani ya mimi kumdhalilisha? Kwa hiyo lengo la kudhalilishwa ni la mwanaume husika.
Mwanaume show za ndani kila kitu anapiga, yani vile kwenye kuchukuichwa, Lakini mwanaume huyo huyo anawajibika katika majukumu yake, watoto wanaenda shuleni, kila kitu anaenda fresh, lakini bado anadharaulika kwa sababu umemshinda kipato. Hili nalo unalizungumziaje? Tumchukulia mwanaume wa hivyo.
Ndio maana mimi nakwambia hivi, yani sosi inakuwa kwa mwanaume, lakini kama mwanaume wangu mimi yupo vizuri, issue ya anadharaulikaje? Yani kwa sababu issue ya kupata hela ni ya watu wote, kuna kupata kwa mwanaume na kwa mwanamke pia. Kwa hiyo kama mwanaume anakuwa yupo vizuri tu, tupo vizuri, tatizo alipo, issue ya kudharaulika inatokaje? Kwa hiyo mwanaume anadharaulika kutokana na tabia zake.
Unavyoona sasa ndoa za sasa kwa wanaume waliozidiwa kipato na wake zao ziko sawa? Kwa maono yako tunavyoona na simulizi za mashoga wanaposimulia imekaaje? Na wewe uko hapa duka la dawa, wakati mwingine watu wanakuja wamenungunika, ukimwangalia hivi anaumwa lakini ana stress ya mapenzi kwamba anadharaulika.
Mimi naona jamii tu ikae ikijua kuwa issue ya kipato ni Mungu ndo anayetoa. Kwa hiyo mwanaume kutokuwa na hela haijalishi kuwa eti adharaulike au anyanyasike. Ndio hivyo tu.
Fiskali imemaliza. Akamwambia na yeye watu. Neno sasa kwa wanawake ambao wako na waume zao wamewazidi kipato, unawaambia nini? Yani kujifunza na kutokuwa na tabia hiyo, kama rai yako, ombi kwa wadada wenzio.
Mimi nachowashauri jamani, waume zetu, yani hicho mwisho wa siku unaweza kukuta unamdharau mwanaume leo, mwisho wa siku naye akapata. Kwa hivyo tupendane tu na kuheshimiana. Anapokuwa amepata yeye ni swala kumshukuru Mungu, na pia unapokuwa umepata wewe ni swala kumshukuru Mungu. Hivyo tu. Kwa hiyo tuheshimiane, tushauriane, tutunziane heshima. Na kwa kifupi tu, yani sio, yani jamii haitaki kujua kama mimi nina hela zaidi ya mume wangu. Hivyo tu.
Mzee wa Mbege, umemisi nini kutoka Rombo? Mimi kama naimisi Mbege fulani, kama naona mahindi yameanikwa afu ndo napita naenda kuangalia mlima Kilimanjaro kule. Wewe umemisi nini kutoka Rombo kule?
Mbege na mbuzi.
Mbege na mbuzi. Wewe ukwenda hivi kuhesabiwa?
Nilienda mwezi wa 6.
Ah, bana poa, nakubali mzee. Oyo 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 oyo. Oro. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Kama kawa.
Kama kawa.
Je, tulivyopendeza pia angepiga picha kwanza au sio?
Unyama sana.
Ah, umekubali au sio?
Sana.
Eh bana, wewe kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Liza Idi Namlia.
Liza Idi Namlia.
Jina fulani hivi adimu sana.
Kama mambele hivi. Alafu then kama natamani kofia ningevaa sema ya kike nini?
Unataka kuniumbua mwanangu, usione kofia hii imekaa ndani kuna vitu.
Ah, raia hawajatoa nani maokoto kwenda kujisafisha kwenye manywele.
Ah, bado sana. Unajua saa hizi hali ngumu, watoto shule nini.
Kwa hiyo mwamba naye ana watoto kweli?
Wapo wa kutosha.
Sasa hebu tuambie kwanza mada hiyo unaizungumziaje? Swala hilo unalizungumziaje? Limekaje kwa upande wako?
Yaani kuna muda yani mimi naweza nikawa labda tupo kwenye familia nini, mimi na baba watoto. Kuna kipindi labda yeye anaweza akawa anayumba, alafu mimi kwenye miradi yangu nakuwa nimesimama. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kuonekana kwamba anarudi nyumbani anakuwa hana kitu, yani muda mwingine sio mpaka mimi nimnyanyase, yani tu kwa kifupi, yani nafikiri hata wewe unaelewa kwamba wanaume siku zote wao wanapendaga wawe juu kwa sababu wao ndo vichwa. Kwa hiyo kile kitendo cha kwamba yeye anakuja tena nyumbani inabidi aniangalie mimi, yani mimi naweza nikawa namheshimu tu vizuri, nampenda na kizi, labda naweza kujikimu mahitaji ya nyumbani ya mimi na watoto kwa ujumla, hata na yeye mwenyewe, lakini unashangaa hata yeye Anaweza asiwe na nini, asiwe na amani. Kwa hiyo kuna muda labda unaweza kusema huyu jamaa huyu mradi tu tumekula tumeamka fresh, lakini sasa kuna kipindi labda na mimi naweza nikawa namuonea huruma yeye, nasema oya baba watoto shika kwanza hii hata 100,000 labda kwa wiki na wewe iweze kukusave. Wewe unampa 100,000 kwa mapendo tu, labda akipita kwa mtaani akiona vocha nini muhindi anunue, anavimba.
Anavimba.
Sasa unashangaa ile 100,000 mwisho wa siku unakuja kugeuza mgongo unashtuka, oh bwana wako analipa kodi huko kwa jirani.
Hela unatoa wewe.
Hela anatoa mimi. Kwa hiyo kile kitu kile da kuna muda huwa kinatumizaga sana wanawake. Kwa hiyo ndio maana muda mwingine unakuta wanawake wengine yani ikifika stage hata kama anamuona mwanaume wake hana kitu, yani ile kutoa kitu kutoka moyoni kumpa mwanaume inakuwa yani anakuwa mgumu sana.
Anakuwa mgumu. Bwana, mbona ka story kama imekutokea hivi afu unaongea kwa masikitiko kinoma yani, afu kama nimekuelewa kinoma. Ilikuwa kwaje kwanza?
Hivi vitu vipo. Yani inaweza ikawa sio imenikuta mimi, lakini hapa nisiseme kama ni mimi iliwahi kunikuta.
Mbona msisitizo sana?
Au kama sio mimi labda si unajua si wana mama tuna mambo fulani hivi ya ukaribu na majirani.
Ndio.
Kwa hiyo ushangaa hata nyumba ya pili ipo hiyo, ilishawahi kutokea.
Ndio. Kakuelekeza kuna hivi. Lakini nini ushauri wako sasa? Nini kifanyike kwa wanaume ambao kama ambavyo umejieleza vizuri sana kwamba wanapewa na wao labda wanaweza akamwaga sinia, akamwaga maandazi alipe, lakini yeye anaenda kuvimba, anaenda kujiona kule mwamba wakati hela umetoa wewe. Nini unawaambia sasa? Nini wafanya wanapopata bahati kama hiyo?
Sasa inatakiwa watulie, kwa sababu mimi ninapokuwa nawaza au labda kuna mtu imewahi kumtokea vile, ipo siku itakuja kumtokea mwanaume wangu, umenielewa? Atakuwa hana kitu, anarudi nyumbani. Ina maana hata na mimi nikiwaza kukumbuka kile kitu labda jirani iliwahi kumkuta, da na mimi lazima niwe nitakunja yani. Kwa hiyo ile kitu inakuwa sio nini, sio poa. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba mtu kama una kitu unakuja nyumbani, basi inatakiwa uje kwa heshima, na kama ikionyesha mimi nakuonyesha ushirikiano, basi na wewe inatakiwa uwe upande wangu, sio na wewe tena unakuja unaniacha yani kidogo ambacho mimi nakupa na wewe tena unaenda kuunda tena familia nyingine huko, inakuwa haipendezi sana sana.
Kutoa inauma kwenye firigisi, kwenye mapafu maini. Ah bwana, katika vitu ambavyo vipendi kwa wanaume ni nini? Niambie kwa 2025 utegemee yani mwanaume anaweza kafanya hiyo kitu kama hiyo mbaya kinoma yani.
Uongo. Yani uongo. Yani unaweza kukuta mwanaume labda vile mnaanza mahusiano simu zinakuwa nyingi, yani kwamba kuna vitu fulani hata kama hujaomba unapewa, alafu baadaye mkisha date tu tayari anakuwa hana mpango tena na wewe hivyo, yani hana muda tena na wewe.
Shughuli imeisha. Alichokitaka amekipata. Sasa inaonekana kama kwenye mahaba umeumia sana eh. Mwaka gani unakumbuka ulipigwa na mapenzi na utasahau?
I say ile ilikuwa
Hii 2025, 2021.
2021 hiyo, 2021 hiyo. Yani acha tu.
Mwamba alikuja, hebu kidogo kabla tujaondoka kidogo tupate funzo kutoka kwako. Mwamba alifanyaje yani?
Pesa ndugu yangu.
Ikawaje?
Oh.
Pesa madafu.
Vitu vya kifamilia hivyo, si unajua saizi wanaume wenyewe wanaweza hata kuchukuliwa na wanawake. Yani kuna muda mimi nakuwa namtegemea yeye, afu na yeye tena anakuja anatokea mama mwingine na yeye anakuja anajiweka pale. Kwa hiyo yenyewe kitendo cha nyumbani umeamka sukari hamna, mboga hamna, kila kitu hamna, afu kule anaamka kila kitu kipo na hajaombwa hela. Kwa hiyo inategemea na wachache sana ambao huwa wanaweza kukaa kwenye mstari, lakini wengi wao ndio hivyo wanaisha tu kutelekeza familia yao wenyewe wanahama
2021 kwa hiyo ukaumia.
sana.
Baada ya yale maumivu ulijipoza vipi au kitu gani kilikufanya uwe hai? Kwa sababu kuna watu wakipata maumivu kama haya wanajinyonga, wengine wanapata ulemavu yani kwa ajili ya hasira, wengine wanakunywa sumu wanajiua. Wewe ilikuwaje?
Mimi na hasira na hela tu basi, kwa sababu pesa ndo kila kitu.
Ulijicontrol vipi?
Yani mimi nimejikita sana kwenye kutafuta hela, huko sipo tena.
Hivi kwa kujiangalia mwanangu umeng'aa hivi afu mlangi ya Mungu mshikaji akapoteza hivi hivi yani kama masiala yani.
Wanaume ndo walivyo, akimpata mweupe kesho anamtamani mweusi, akimpata mweusi anamtaka mrefu, akimpata mrefu anamtamani mweusi. Kwa hiyo ndo wanaume.
Leo mtaa Ruiko tumekuja kubambwa
Kuhusiana na kuto kuwaheshimu waume zetu tukiwa na pesa.
kuhusiana na kutokuwaheshimu waume zetu tukiwa na pesa.
Hata Ruiko wenyewe wako wanaume wengi sana ambao tunaona wapo wanawake zao wanapambana kutafuta hela, mwisho wa siku wao wamekaa tu nyumbani. Mwisho wa siku unakuta hata kwa kidogo ambacho mama analeta nyumbani mwanaume anagawanyisha. Yaani huu mtaa wewe uache tu.
Bwana, nyuma ya kamera yuko Juhudi Kiaga, mimi naitwa Isaac Ndunguru, nimetetemeka ni vibe kwamba nime vibration kwamba sielewi. Wewe unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Raymond Bernard Mbungani.
Hapa wapi?
Hapa ni Ruiko B.
Ili swala unalizungumziaje mzee wangu?
La
La mwanamke kumzidi kipato mwanaume na kuleta madharau na kuonekana hana kitu.
mwanamke yote akishakuwa tayari amekuwa na hela, anaona yeye amekuwa juu kuliko wewe. Kwanza anajiona yeye ndio tajiri na ndio msemaji mkuu wa nyumba.
Ndio. Ndio.
Wewe unatakiwa ufuate masharti yake. Ndio maana tunakuwa sisi tunakuwa kama watumwa wanaume.
Wewe wakati unaoa mambo haya yalikuwepo hivyo hivyo?
Hayakuwepo. Haya amekuja kuanzia 2000 kuja huku.
Babu, inawezekana kweli?
Sasa hivi kwa sasa hivi inawezekana.
Yaani inawezekana zamani nyinyi mlikuwa mnakaa hamzalauliki kwa sababu hamna kipato?
Toka zamani walikuwa wanatuza, lakini afadhali ya zamani kuliko sasa.
Yaani kuna kuzidiana.
Sasa hivi wamezidisha.
Sasa unawaambiaje wale wanaume ambao wameoa wanawake ambao wamewazidi kipato?
Wakiona kama hawataki kusikiliza mambo ya mume wake, wapeke kwenye sheria.
Kwani kitu gani ambacho unakipenda sasa kutoka kwa wanawake wa kisasa ambacho ni kizuri?
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi nimeona tu kwamba kidogo wanajitahidi kuwa wasafi, lakini hawana adabu mbele ya wanaume zao au vijana wenzao.
Ila usafi wasafi.
Usafi wanao.
Ila adabu ndio hamna.
Adabu hamna.
Na wanaume ni nini wanacho?
Wanaume sasa hivi vijana wengi hawataki kuoa. Hawataki kuoa maana wanaona hakuna wa kumuoa, ni shida tu, wote wanavaa visuali vya kubana, shida juu ya shida, disco wanaruka wote, kwa hiyo hakuna haja. Wao wanahitaji tu kuishi mara moja, akitoa shida zake basi mambo yanaenda. Vijana wengi wajitahidi kwanza kuwa na hekima na busara, alafu pia wao wajitahidi kumjua Mungu, wawe na hofu ya Mungu.
Ndio.
Baada ya hapo ndipo wataweza kuheshimiana katika maisha haya.
Ndio.
Lakini namna nyingine kwa hali ilivyo ni mbaya.
Bwana, wewe kwa majina unaitwa nani?
Ninaitwa Lasi Mandela au Dalali.
Lasi Mandela Dalali. Dalali wa nini? Wa wanawake, wa mbao, wa nini, wa nyumba?
Nyumba, vyumba na viwanja.
Bwana, hili swala unalizungumziaje? La wanawake kutuzidi kipato na kwanza kuleta mtafaruku ndani ya nyumba.
Ipo hivi sawa, unajua ndazungumza kwa niaba ya mimi kama mimi.
Wewe kama wewe binafsi.
Sitamzungumzia mtu.
Ndio.
Unajua kwenye maisha Kuna vitu ambavyo vipo kama vingi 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 sana.
watu wakuone.
Kwa mfano mwanamke mimi kunizidi kipato yeye inategemeana, sawa, na jinsi ambavyo tutaishi kidogo itakuwa ni vigumu. Sababu gani? Mimi siwezi kuishi na mwanamke ambaye yeye yupo juu, mimi wazo wangu ni wa chini. Lazima tusumbuane. Maana hata maandiko yameandika wanawake bidi tuishi naye kwa nini?
Kwa akili.
Kwa akili. Sasa akili hii kwa kuwa yeye ana pesa lazima iwe tofauti.
Wewe unajiona una akili sana, unajiona nani kwanza wewe?
Mimi.
Unajiona una akili sana kuliko wanawake?
Mimi ni mtu makini sana.
Uko makini
sana. Mimi ni mtu makini kwa sababu gani? Hivi viumbe hivi navijua. Navifahamu. Utofauti huu ambao kwenye kipato mimi nitanyanyasika tu.
Sasa wamba wale ambao wameoa wanawake wa mtindo huo unawashauri wafanye nini? Waachane nao leo au wafanye nini?
Cha msingi nategemeana yeye alivyoingia, aliingia kwa kufuata nini? Sawa? Yeye ana kipato, labda kama wote walianza toka chini huku mpaka ikawa vile. Sawa, lakini wewe unaingia mwanamke ambaye ana kipato, itakupa tu shida tu.
Ndio.
Lazima ikupe shida.
Mama unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Meshaki.
Hapa tulipo ni wapi?
Ruiko.
Hili swala unalizungumziaje hilo?
Hilo swala? Si nimeshakwambia mwanaume anakuwa mjinga.
Kivipi?
Maana kwa nini yeye anyanyaswa kupitia hela kwa mwanamke? Ina maana yeye hana mikono ya kutafuta pesa.
Huenda tumesoma wote chuo. Katika kutoka ajira zimetangulia kutoka ajira, jina lako wewe limetangulia, mimi limefuata, na sio uzembe wangu mimi, na kazi mimi napambana, lakini sibahatika kupata hela. Kwa nini uninyanyase mama?
Hata kama wewe umechelewa kupata ajira, mwenzio ndiye amewahi kupata ajira.
Kwa hiyo mimi ni mbongo bongo ni zuzu.
Wewe ni zuzu. Yaani wewe ni zuzu kuku.
Ni zumbukuku. Sugu lenyewe. Mashamsham.
Ndio maana yake.
Sasa haya, mimi sasa zuzu unanishauri nifanye nini? Niko na wewe sasa.
Tafuta pesa. Hata mitaro ukachimbe ili upate hela, hata mashimo chimba ili upate hela.
Lakini mimi nachimba, kipato changu unacholipwa ni kidogo tofauti na wewe mama.
Hata kama ni kidogo, rizika nacho hicho hicho. Sasa ndio utanyanyaswa mpaka basi.
Uchungu wa mwana hujawahi mzazi. Wewe mama, wewe kunifanyia mimi hivi kweli?
Ndio nakufanyia hivyo hivyo, tafuta pesa. Kwa nini unyanyasike kwa pesa yangu mimi naitafuta? Kwa nini unyanyasike?
Lakini mbona mimi nikiwa na hela wewe tunatumia hata nasikuletea makelele?
Wewe si mwanaume?
Kwa hiyo mwanaume ndio inabidi ninyanyasike.
Ndio inabidi unyanyasike.
Nikikufukuza?
Ukinifukuza? Mimi mwanamke.
Unafanya nini? Unategemea nini? Unategemea nini? Au kiburi unapewa na nani? Mchepuko? Msomi mwenzio?
Msomi mwenzangu ndio. Unajua saa hizi maskini kwa maskini mwenzio, tajiri kwa tajiri mwenzio.
Sasa wewe utajiri umetukuta sisi tayari tushaoana, utajiri ndio umekuja.
Sasa kama umekuja, Akili tena nayo inabadilika. Labda mimi kuna mwenzangu huko nyuma ameshanipa kiburi.
Kibunda. Kwa hiyo nyinyi mnashauriwa na marafiki.
Sasa. Kumbe.
Sasa hivi unapoona ile ni nzuri. Hiyo ni nzuri, kuna tabia nzuri kiroho, kwenye mambo ya upendo ni nzuri.
Mambo ya upendo.
Na pete tumevaa, unaona pete yako hapa?
Pamoja na pete yote tunachoangalia mpunga bwana.
Unaangalia nini?
Tunachoangalia mpunga.
Pesa madafu. Mama nimemkubali. Unaangalia pesa.
Angalia pesa. Mimi pete yako itanisaidia nini?
Sasa watoto wako hao wakiolewa, kwa mfano wakiolewa na likesembo halina hela, ndio wewe utakubali lirudi? Utakubali anyanyasike kwa sababu anamwambia rudi?
Yaani hiyo.
Ongelea kwa lidudu, ongelea kwa lidudu,
Yaani hiyo, atakuwa mapenzi yake yeye.
Unaambia rudi. Ndio.
Yaani atakuwa mapenzi yake. Unajua kuna mapenzi mengine ya dhati, kuna mapenzi mengine sio ya dhati.
Ya dhati ya aje na ambayo sio dhati ya aje, niambie kwa mfano.
Yaani mtu ananyanyasika kisa mtu ana pesa zake, lakini pale anakuwa amependa balaa.
Ndio. Kwa hiyo sasa kwa hiyo unaweza kumwambia mtoto wako rudi, rudi, hana hela rudi.
Siwezi kumwambia mimi, ataona mwenyewe.
Sasa si mahaba tayari anakaa kwa jamaa na watoto pale anao.
Ndio nasema hivi, ataona, ataliangalia mwenyewe. Sio mimi nimwambie mimi, ataliangalia mwenyewe.
Wanasema ilongu ndonga nikiruki kwa dadi.
Hivyo hivyo.
Kapungu kayela yela. Jamani. Na sasa unawaambiaje vijana wa sasa kuhusiana na kupendana wenyewe kwa dhati na kuto kuangalia pesa ndani ya nyumba?
Yaani hapa, yaani tuseme hivi, yani katika mapenzi yao wanavyochukuliana wenyewe.
Ndio.